Wito wangu kwa umoja wa vijana wa CCM wa mkoa mzima wa Dar es Salaam, uchaguzi huu nao wana haki ya kugombea, waende wakajipime, wachukue nafasi za kugombea wenyekiti ama ujumbe wa serikali za mitaa, wasirudishwe nyuma na mtu yoyote kwa sababu ni vijana, kwa sababu UCHAGUZI HUU HATUTEUANI KWASABABU WEWE NI KIJANA AMA NI MZEE, tunachagua uwezo. Hakuna mtu anastahili kusema yeye ni wa muda mrefu anatakiwa aendelee, wala mpya anatakiwa asiingie. Kila mmoja ana haki sawa katika uchaguzi huu. Kila mtu ajitathmini na vijana wajitathmini. Kama unakubalika na wapiga kura wa kawaida katika mtaa wako, kamata fomu.
Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa mgeni wetu rasmi leo. Amesema maneno mazuri sana ya uhamasishaji kwenye Baraza la Umoja wa Vijana la Wilaya ya Kinondoni. Lakini pili, tumpongeze kwa maneno yake mazuri ya kututia moyo na kukifanya Chama cha Mapinduzi vijana kuwa na hali ya uchaguzi. Kwa maneno aliyozungumza mgeni rasmi ni vijana kuwa tayari kuwa mguu pande kwa hali ya uchaguzi. Sasa tunamshukuru. Lakini la pili ni kazie hapo alipozungumza ndugu katibu mwenezi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwamba chama chetu kinakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa sasa, na vijana wawe tayari kwa sababu ya uchaguzi. Uchaguzi huo wa aina mbili. Moja, kwanza kujitathmini wao kwenye vikao, kutetea vijana wenzao, lakini la pili, na hili ndio kubwa zaidi, kuangalia vijana wanaofaa, nani anafaa kwa wakati gani na kwenye saiko gani, kutokuingia kwenye makundi ya namna yoyote yatakayoharibu tasnia ya chama chetu, kutokuingia kwenye makundi ya namna yoyote ya kuharibu mvurugano na amani tuliyoijenga kwa muda mrefu. Nadhani ni hayo, naendelea kumpongeza. Asante sana.